Hapa mtaani umekuwa kwenye mdomo ya watu sana bro, na stori za mapenzi, umekuwa chizi wa mapenzi.
Ah, Pozee, nimekwambia achana nazo hizo story. Yaani mimi hapa nimeletwa na mambo mengine, niko na mchongo tena mzuri. Achana hizo story za mapenzi. Sijakuja kwa mapenzi hapa bro.
Ah, kumbe mchongo bro. Ah, poshege mbona. Leta mchongo huo.
Ah. Sasa Pozee mwanangu. Yaani mimi nataka kukupa kazi. Yaani nataka kukupa mission. Uifanye kwa umakini kabisa kwa sababu yaani nataka nikupe mission nifanyie kazi bro. Mimi nakuaminia mwanangu.
Baya yako una nyingi bro. Lete mchongo na mishoni yako iwe imenyooka kama ya Shadow Master.
Sasa Pozee, hapa kama niko na hii mission. Ngoja. Eh, so naona umpuzi. Yaani nataka umteke umpuzi. Na usimfanye chochote kabisa. Umlete akiwa hai. Yaani namuhitaji sana. Umteke, umlete akiwa hai. Mission yenyewe ndio hii mwana.
Ah, mzee, mimi nilikuwa nadhania ni swala la kuua, kumbe la kumteka akiwa hai. Ah, hilo ni swala dogo sana mzee, hilo lishaisha hilo.
Pozee. Yaani mimi nakuaminia mwamba. Ndio maana sijaenda popote huko. Nimekuja direct kwako. Yaani ukitekeleza hili jambo, yaani nitakulipa kima kile ambacho unataka. Yaani pesa yote yenye utataka mimi nitakulipa. Lakini huyo mwamba nimekuonyesha huo, umlete akiwa hai.
Ah. Ah, mwanangu, usikii hiyo kazi ni ndogo sana mwana. Alafu vipi, unamhitaji leo ama lini?
Yaani mzee, mimi nimekupa hii kazi.
Ya.
Kama ni leo fuli, kama utamleta wakati wote, lakini umteke umlete, na mhitaji akiwa hai.
Hilo limeisha kaka, ondoa shaka kuhusu hilo.